Kisichokuua siku zote kinakuimarisha. Kwa hiyo jifunze kufanya mambo kwa wakati, haijalishi yatakuwa na maumivu kwako kiasi gani, kwa sababu kama utayafanikisha basi mbele yatakuletea neema, yatakufanya ufurahi zaidi. Kama hautafanya hivyo, basi ipo siku inakuja mbele yako ambapo utajifunza kwa karibu sana tofauti ya kujituma na kumtuma mtoto, tofauti ya kujituma mwenyewe na kumtuma mtoto, tofauti yake ni nini? Sasa hiyo sio ajenda ya mimi kuja hapa, kwa sababu niko hapa kukuletea kitu kizuri zaidi na sio kukutisha kwa maneno kama hayo. Nimekuletea ramani na jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Vyumba hivyo viko katika mpangilio mzuri na namna ambavyo vimepangilika ni of course ni superb kabisa na vinaleta namna fulani hivi ambayo inapendeza. Jengo lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala na vyumba hivyo vitatu, chumba kimoja ni single, kwa maana ni chumba kisichokuwa na chochote ndani, chumba hewa utazosema hivyo, chumba kisichokuwa na chochote ndani. Lakini chumba kingine ni self bedroom. Kwa hiyo katika hii kuna chumba kimoja single, kuna chumba kimoja self, kuna chumba kimoja ambacho ni master, lakini kuna sebule kubwa, dining, jiko, store pamoja na choo cha public. Na hichi choo cha public kama unaweza kukitazama hapo, kipo karibu sana na chumba ambacho ni single, ili kuhakikisha kwamba mtu huyo hata hangaika sana, japo hicho choo ni choo cha emergency, kinaweza kikutumika na yeyote ambaye atakuwa anaishi katika hili jengo, either anakaa katika chumba ambacho ni master au anakaa kwenye chumba ambacho ni self bedroom. Upana wa hili jengo ni mita 14.1 na urefu ni mita 12.9. Idadi ya tofali zinazotumika hapa ni tofali 3000 za block, lakini kama ukitumia tofali za kuchoma hapa ni tofali 10,000, na hizi tofali ni zile ambazo zitakazotumika kwenye usawa wa boma peke yake, ikiwa na jumla ya bati 120 za futi 10 na mbao za kenchi ni 250. Jengo limekamilika na unaweza kuliona hapo, mpangilio wake ni mzuri sana na ikiwa na muonekano huu ambao unaweza kutazama hapa. Kumbuka kupitia WhatsApp yako unaweza kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziposti. Unafanyaje? Ni hivi. Katika video hii unaitazama hapo, upande wetu wa kulia kwa chini kabisa kuna namba ya simu ambayo ni 0758 260 690. Kupitia namba hiyo tutumie message WhatsApp, tutumie message WhatsApp, tutumie message sehemu ya kawaida. Tuma message kwa WhatsApp, tuandikie neno niunge, sawa? Ukituma neno niunge, tutakutumia link na kupitia link hiyo utaenda kujiunga na WhatsApp channel yetu ili uweze kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka huko. Kumbuka ramani tunapokuwa tunaziweka mitandaoni huwa tunaweka update au tunaweka ramani hizo pia huko katika WhatsApp channel. Kwa hiyo utakapokuwa katika WhatsApp channel utakuwa unazitazama, sio lazima mpaka uingie kwenye mitandao mingine ya kijamii, hapana. Huko huko unatazama ramani na kila kitu kinakuwa kiko vizuri. Lakini pia mitandao mingine yote tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Kwa hiyo kama unapatikana Facebook, unapatikana Instagram, unapatikana YouTube, kote huko tutafute kwa jina hilo hilo. Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba TikTok na YouTube tunakuwekea videos ambazo zinakuwa zina maelezo mengi sana kuhusiana na ramani ambayo utakuwa unahitaji. Lakini pia hata Facebook katika page yetu ya Makazi Mpanda huko tunaziweka videos ambazo zinakuwa na maelezo mengi ya ramani ambayo unaweza ukawa unahitaji. Kwa hiyo kama kuna ramani unahitaji, basi maelezo yake unaweza kupata huko. Lakini kama kuna ile ambayo umeiona mtandaoni na unataka kupata maelezo yake, cha kufanya ni kwamba screenshot hiyo ramani halafu itume kwenye WhatsApp namba yetu hii ambayo inaonekana hapo kwenye kioo chako ambayo ni 0758 260 690. Ukishatuma hapo, then uliza kina unataka kufahamu, uliza kile ambacho unataka kufahamu kuhusiana na ramani hiyo hapo, bei yake ya ramani na namna gani utaipata. Of course tutakupatia majibu na tutakupatia maelezo ya kutosha zaidi kuhusiana na ramani hiyo hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, na pia maelezo ya WhatsApp channel nafikiri unaweza kuwa umeyasahau, au kama umeyasahau nikukumbushe tu kwamba tutumie message WhatsApp, tuandikie neno niunge kupitia namba hiyo hapo inaonekana hapo kwenye kioo chako, na message hiyo itume kwenda WhatsApp, usitume kwa kawaida. Sawa, karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.